Chana nao huduma kwa wateja. Wanasumbua hao. Yaani kila saa kling, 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 kling. Kama wanakudai figo yani. Alafu hao huduma kwa wateja kila mtu wanamuona mteja wao.
Eh, ni kweli. Mimi mwenyewe bwana ananisumbua hao.
Alafu mbona kama huko sawa?
Amna, niko sawa.
Sikia sasa. Fanya hivi. Nenda kaoge. Kishamaliza kuoga, jipulepule, ji makeup, jinyongonyoe nyongonyoe hapa. Twende tutoke. Tutoke huko twende tukale vitu vizuri, vitu vya baridi. Ukirudi hapa mke wangu, umerudi katika modi yako. Tunaendelea tulipoishia.
Sawa mume wangu.
Jipure. Nani wa pili?
Nani Shemu?
Shemu yupi? Afu mbona ficha ficha simu, shemu yupi?
Nani Manyonga.
Pokea.
Ah, amna shida mume wangu, achana naye tu. Usitoshe nikataza nisiongee naye.
Sasa kama nimekukataza usongee naye, kwa nini mpaka leo bado una namba yake ya simu? Unafurahia maongezi yake. Asubuhi, mchana, jioni anakufurahisha yani. Anaita. Eh? Kama mimi nimekukataza na unajua mimi ni mumeo, kwa nini bado mpaka leo una namba yake hujamblock? Pokea na uweke loudspeaker.
Eh, simu yenyewe ishakata.
Nisikilize wewe mwanamke. Hakuna mtu ambaye anapenda kuhifadhi moyo wake kwenye kichaka chenye miba, kwa sababu moyo wa mtu ndo maisha yake mwenyewe. Na kuna baadhi ya watu waliojaribu kucheza na mioyo ya watu, mwisho wa siku stori za maisha yao hazikuisha vizuri. Kwa ufupi tu, kuna huyo mtu wa kwanza kacheza na moyo mtu anavyoweza yeye, akaubalalua, kilichomkuta akachomwa moto na gunia zima la mkaa, na mwisho wa siku mwili wake ulitupwa kusikojulikana. Huyo wa kwanza. Wa pili alikatwa kichwa yeye na huyo mwanaume wake. Na sio kama anakutisha wewe, ila hakuna mtu anayetaka kufanya biashara isiyokuwa na faida. Yaani nitoke napotoka nije kutoa mahali kwenu alafu nikuruhusu uje ucheze tu na moyo wangu. Yaani siku nitakayokuja kugundua ajenda yako baina yako wewe na huyo anayekupigia pigia simu, haki ya Mungu mimi Mungu atanisamehe wallahi. Wallahi Mungu atanisamehe mimi. Wallahi Mungu atanisamehe. Itakuwa dhambi yangu kubwa ya mwanzo na ya mwisho kuitenda katika ulimwengu huu. Acha mchezo. Acha mchezo wewe. Acha mchezo na mioyo ya watu. Nakwambia ukweli. Acha mchezo na mioyo ya watu wini. Kaoge uje ukutulale. Kichwa kama ndutumbi. Hutuli. Sasa ndo maana una hamu wewe. Ndo maana una hamu leo. Njoo hapa. Kudadadeki zako. Na kwa hakuna mtu anayeweza kutia kata kwenye kisima cha mfalme. Kuhangaika tu.
Ehe, wadogo vipi?
Maana juzi umenichomesha sana mahindi, nimekusubiri sana lakini hujatokea. Shida nini?
Hamna. Ila asubuhi nilishaandaa kabisa hadi nguo zangu nikazitia kwenye begi. Ila nataka kutoka tu, bi mkubwa akaingia. Akanikuta pale. Yaani hata hatujakaa hata lisali. Mwalimu pia tunasikia anagonga. Ndo kanichukua, kaenda naye shule na akanirudisha.
Du, kweli noma. Sasa hivi hapa mimi ndo nilikuwa naelekea zangu job. Kwa vipi tunaenda au vipi?
Ah, sasa hivi mwalimu ananiandama kweli. Asiponipitia muda wa kwenda, basi atanipitia muda wa kurudi. Na asiponiona shuleni, lazima aje kuniulizia nyumbani. Yaani jau sana.
Kwa misolopa hiyo kweli noma. Sasa huyo ni mwalimu au afisa elimu?
Ah, ndio hivyo. Akipunguza kasi mimi nitakuja.
Haina noma. Mimi kwa nikuache wa shule na mimi niwasili kazini. Tutasomana basi au?
Oh.
Tutasomana.
Siamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote.
Sogea basi.
Mume wangu nini lakini?
Una shida gani leo hii? Mbona unanitafuta roho? Sawa, ujisikii. Unashindwa mimi kunifurahisha tu kwa leo? Kwa muda huu ambao mimi nakwambia nahitaji. Njoo basi. Acha ujinga bwana. Acha ujinga bwana. Unaelewa situation?
Mume wangu nimeshakwambia mimi sijisikii lakini.
Ujisikii. Wewe.
Chado ni nini lakini?
Toa hizo nguo. Toa hizo nguo. Toa hizo nguo. Unanielewa? Toa hizo nguo. Acha mambo ya kipuuzi. Usilete mapenzi kama tumeanza leo hapa. Tumeanza leo mimi na wewe. Nitakuzingua. Tuachie. To. Tutamaliza tendo una manundu hapa kwenye kichwa. Kisha naona misuli imesimama tayari ya kichwa.
Bwana mimi sitaki lakini
Hebu vua nguo.
Dishana anakuja.
Au simu yangu kwa nini naishika shika? Disha. Sikia. Kama Ima hapo yupo, mwambie mumpeleke hospitali baba. Mwambie msaidiane hapo mumpeleke hospitali. Sasa inabidi mumpeleke. Yaani mimi niko mbali, wakati najiandaa kuja huko, mwe tayari nimeshampeleka hospitali, mimi nakuja. Fanyeni hivyo.
Nini kinaendelea kwani?
Mzee anaumwa sana. Anahitaji niende haraka iwezekanavyo.
Lakini ametuma watu sana. Kwani unajua nini anachokuitia?
Hapana, sijajua. Ila moyo wangu ni mzito sana kwenda pale nyumbani.
Mume wangu, inatakiwa kwenda. Hawezi ukajua baba anakuitia nini.
Siwezi kwenda. Siwezi kwenda hata mara moja. Ni nani ambaye atakayefurahia uwepo wangu pale? Yaani ni nani ambaye atafurahia sura yangu pale?
Ndio maana wanakupigia simu, inamaanisha wanakuhitaji. Chado, baba anakuhitaji, tafadhali naomba uende.
Siwezi kupinga kiapo changu. Na vipi kama nikifika pale na mzee wako akapoteza maisha?
Hapana, usiseme hivyo. Haiwezi kuwa hivyo, baba anakuhitaji Chado. Tafadhali.
Muda unaenda, mambo yanabadilika mume wangu. Hauwezi kwenda mbele kama unabaki na vikwazo vya zamani. Tafadhali mume wangu, naomba fungua moyo wako basi.
Ulikuwa unaongea na nani?
Sijazungumza na mtu yoyote.
Shani, unanificha. Kuna siri ambayo inaendelea nyuma yako, unanificha, si ndio?
Hamna siri yoyote ninakuficha Kaima.
Dishani, nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza. Ulikuwa unaongea na Chado. Kwa hiyo umehama upande wangu mimi, umehamia upande wa Chado. Mimi ninahangaika kwa ajili ya maslahi yetu mimi na wewe, unaniona mimi mkatili. Hivi labda nikuulize swali Shani. Wewe unahisi baba akifa utapata chochote kwa huyo Chado? Nijibu tu.
Nisikilize Ima, baba hawezi kufa, na kama unataka afe, tangulia wewe kwanza.
Oh. Mtoto umekuwa sasa. Naona unataka kuuwasha moto, si ndivyo? Umeshatoka mapembe. Nisikilize Dishani. Tena unisikilize vizuri. Kama umeamua kuungana na Chado, naomba ukae upande huo huo uliochagua. Upande wangu usije ukarudi, maana utaungua. Na hapa ninavyokuambia, naenda kuzungumza na huyo mzee ambaye hataki kutoa kauli yake ya mwisho. Kama alikuwa juu, mimi ndo jini mkata kamba. Naenda kuzungumza naye. Chochote ambacho alitaka kuzungumza kwa Chado nitahakikisha ananiambia mimi. Hakuna mwingine yoyote ambaye atakuja kumwambia.
Ima, presha mzee ipo juu sana. Unachotaka kukifanya ni kummalizia.
Sikilize Dishani. Ukija ukasubutu kuushika tena huu mkono wangu, usije ukasubutu tena kuushika huu mkono wangu, la sivyo.
Oa mshale mwanangu. Baridi hamna noma mwanangu.
Vipi? Shwari eh?
Kama kawa. Vipi, kuna changamoto bosi?
Hamna. Nilikuwa nimekaa kaa tu. Sina pa kwenda. So nikaona bora nije hapa ili angalau tuweze kupiga story kidogo.
Yaani kwa moto uliowasha asubuhi, sikutegemea kama ungerudi tupige story bosi.
Ah. Mambo madogo tu yale. Si ndio maana uliona Joram alikurudishia pochi yako?
Ndio, ndo napambana nao hapa mzigo.
Yeah, basi ukiona hivyo ujue mambo yameisha. Eh bwana, mimi nimekuja hapa kwako si kwamba eti nina nia ya kupiga story kihivyo. Mimi nimekuja kwa sababu nimeona ugonjwa wangu hapa ndani.
Ugonjwa wako?
Ndio.
Unaumwa ugonjwa gani kwani?
Ah. Si ile PC. Kuna PC moja matata sana nimepishana nayo hapa asubuhi. PC imeenda hewa. PC kiuno kama kimegawanyika hivi. Ha. Sio poa. Ndio maana nimerudi hapa ili unisaidie. Nampataje?
Ni kweli bosi, lakini ila hapo kuna tatizo.
Ah, Tembezi. Kuna tatizo linaloizidi pesa. Eh?
Labda niseme tu yule mwanamke mimi ni mpenzi wangu.
Eh? Ah. Ah, Tembezi, embo acha comedy basi. Eh? Acha comedy. Yule mwanamke ni wa hadhi yangu. Yaani ule mchukue hapa, uniweke mimi hapa, tunaendana. Embo acha mambo yako bwana. Unawezaje kwanza kumiliki mwanamke kama yule? Eh? Yule mwanamke wa hadhi yangu bwana. Embo silete mambo kunibania bania. Yaani usinichekeshe mpaka mbavu zikaniuma. Maki ninavyojisikia sasa hivi kama mbavu zinanibana.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Siku zote Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo.
Basi utakuwa unajiweza. Kama sio kifedha basi kimambo ya kitanga. Eh?
Sina uhakika na hilo unalolisema.
Sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje nini tena bosi?
Si nimekwambia yule mwanamke mimi namtaka.
Si nimekwambia ni mpenzi wangu jamani, au unielewi?
Nimekwambia namtaka. Au unataka kunibania? Eh? Afu isitoshe yule mwanamke wako mimi sio kwamba ndo nataka nikae naye, hamna. Mimi nataka nichukue nipige tu mara moja afu nikuachie demu wako. Si ndio hivyo tunavyofanyaga siku zote ama? Hebu acha mambo yako bwana. Nimekwambia namtaka yule mwanamke. Unafikiri kuna kitu kinachoshindikana? Muite aje hapa. Sasa hivi.
Simpenda kaje. Mlikuwa mmekaa kinyonge sana. Familia mkijua kwamba Chado ameoa, hatakuja tena kula keki na sisi. Sasa amerudi kama mzuka na keki lake zito zito. Si ndio? Yeah. Wazee, mbona kimya tu? Kuna shida jamani? Eh? Jamani. Vipi? Eh? Bwana nimekuja na masherehe yangu nasherekea, eh? Kama vile mmechukia uwepo wangu, eh? Kuna shida? Eh? Mzee baba, kuna shida?
Mwanangu Chado, hebu kaa hapo, kuna jambo nataka tuongee.
Aha.
Chado mwanangu, mara zote umekuwa mwema kwangu, ni baba yako pamoja na wadogo zako.
Kwa kweli tokea ulivyokuwa mdogo nilikulea vizuri mpaka sasa umekuwa hauna baya. Kiukweli najivunia sana hilo. Yaani hata ikitokea sasa hivi nimefumba macho ghafla, basi ninaye mtu mkubwa ambaye anaweza akaishika mkono familia na akaiongoza vizuri. Nadhani nimekaa kwa muda mrefu, takriban miaka 4, nilikuwa nashindwa kukwambia, lakini leo ni muda sahihi, inapaswa ulijue hilo.
Baba, kwani kuna nini?
Chado, mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu, lakini sio baba mzazi kwako.
Yaani unamaanisha nini baba?
Namaanisha kuwa wewe sio mtoto wangu wa kukuzaa.
No baba. Hapana. Toka nakuwa kwenye nyumba hii mimi nakujua wewe na marehemu mama. Eh? Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye mimi tuseme namfahamu labda mimi ndo mama yangu au ndo baba yangu mzazi isipokuwa ni wewe. Na shuleni mimi natumia majina yako wewe, si ndio baba? Sasa leo hii ukisema kwamba mimi sio mwanao, au kivipi? Yaani mzee, unajua ni kama unanionyesha movie ambayo mimi sio lugha yangu. Kivipi baba? Tafadhali baba, rudi kwenye akili yako.
Mwanangu, najua unapitia maumivu makubwa tena sana, lakini lengo langu mimi sio kutaka kukuumiza, ila ukweli utabakia pale pale. Mimi wewe nilikuokota ukiwa mdogo, na mimi nikabeba dhima ya kukulea kuwa mzazi wako. Kwa hiyo ukweli utabakia pale pale, wewe si mwanangu wa kukuzaa. Na kwa bahati mbaya mimi wazazi wako siwajui pia, lakini wewe bado utabakia kuwa mwanangu vile vile. Na nataka uniahidi utawatunza wadogo zako kama walivyokuwa mwanzo.
Mzee bwana, hakuna bwana. Hakuna bwana. Mama yetu bwana, mzee wangu bwana. Ima, jaribu kuongea tena baba yako mawili matatu, mwelekeze kwamba mimi pia niko naye. Asinikatae. Mzee kivipi? Yaani hau kivipi nauliza? Eh? Yaani kwa mfano mimi mzee katika umri huu nakwambia wewe kwamba mimi sio mwanao mzee wangu. Au acha bwana, sio hivyo bwana, sio fair. Maisha yako hivyo mzee wangu. Sasa mimi unakuja kuniambia mimi sio babangu, mimi babangu nani? Mbona unanifanyia hivyo? Maisha yangu yote nimeishi nayo, unakuja kuniambia babangu sio wewe, babangu nani? Hebu nielekeze basi nielewe vizuri.
Unapata nini hapa?
Wake kimya.
Usinipangie kwetu wewe.
Ima.
Usinipangie kwetu.
Ima.
Sasa nakwambia sitoki mpaka nijue siri alokutaka kuambia. Usinipangie kwako hapa. Kwenu hapa. Mali zinakuhusu kwa baba yako hapa. Wakuokotwa tu wewe.
Wow! Ima!
Ah, usinipangie.
Ima! Ima! Kaa kimya.